Niache bana, niache. Unataka kusema nini John? Unataka kusema nini? Mimi ni kipofu? Sioni. Si ndio? Basi sawa. Tufanye sijaona chochote kile. Sijaona chochote John. John, siku zote umejificha kwenye kivuli cha mapenzi, lakini hukuwahi kumaanisha John. Mapenzi yako kwangu ni sawa na gereza la mahusiano. Nimefungwa kwa kipindi chote, lakini sikujali wala kuona mbele. John, nakwenda kulivua pendo nililokuvesha kwa kipindi chote na kuchukia John.
Hapana Tamara, usiuvunje moyo wangu, usiharibu kiota tulichojenga kwa muda mrefu mpenzi. Sijampenda mwingine zaidi yako, na kuahidi nitakuwa bora kuliko wakati wote ule Tamara. Nipe nafasi ya kurekebisha yote tafadhali, please Tamara.
Nilikuwa mjinga kwa mapenzi yasiyo na maana. Yes. Naomba niache.
Tamara,
Naomba niache.
usimalize maneno yako Tamara.
John,
Na kuahidi nitakuwa bora kuliko wakati wote ule.
narudia tena. Nilikuwa mjinga wakati wa kwenda. Sahau kuhusu mimi John. Sahau.
Tamara!
Najaribu kutazama kioo, najiona mimi kioo, bado siamini. Najaribu kutazama kioo, najiona mimi kioo, bado siamini. Oh, kioo, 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 kioo. Najaribu kutazama, najiona mimi kioo, bado siamini.
Kama kawaida yako.
Hiki kitabu tu kimenivutia kukisoma. Ni kitabu kizuri sana. Mwandishi anaitwa Hamza Rashidi, Hamza Ngondo, Koti Jeusi. Kitabu kizuri sana mke wangu kisoma. Wewe si mvivu.
Sio mvivu ila sipendi kusoma.
Mimi hiki ndo kimenivutia sana kukisoma.
Basi sawa. Mimi naenda huko kufanya kazi zangu.
Lakini pia mke wangu, mimi nadhani tunastahili kuwa hapa muda kama huu. Maana wiki mbili zimekuwa ngumu sana kwetu. Lakini angalau tumefika hapa.
Ni kweli. Siamini kama tungeweza kukaa hivi tena. Tuna furaha, tuna amani. Yaani hiyo ni utulivu ambao tulikosa kwa muda mrefu sana.
Asante. Mimi naamini hili ni eneo sahihi sana kwetu kuishi.
Eriki, kuna vitu havijasemwa. Vimekaa moyoni kama mawe mazito. Inaniumiza sana hiyo.
Tamara, huu ni wakati wako. Sema chochote. Hakuna hukumu, hakuna hasira. Hata kama ni maumivu. Sema, nipo tayari kuwapokea.
Kuna wakati nilijihisi kama ni kivuli tu ndani ya hii ndoa. Nikajihisi naenda kujipoteza kabisa.
Asante sana kwa kufahamu hilo mpenzi wangu. Tutaishi kwa amani, kwa furaha, kwa sababu upendo wako ndio umenifanya mimi niweze kutulia. Na mpaka tumekuja haya makazi yetu mapya kwa niaba tu ya kutaka kutuliza penzi lako. Nadhani umenifilisi mpenzi wangu. Najisikia faraja sana kuwa nawe.
Nafurahi kusikia hivyo.
Wewe ni mwanaume wa maisha yangu Eric. Na kuahidi nitakupenda, nitakuheshimu, nitakujali. Nitafanya kila kitu ambacho unakitaka. Sawa.
Leo maneno yako matamu sana. Umenifanya nifarijike na hata kama una sababu kwenda kupika. Sikutegemea kama utaniambia maneno kama hayo. Lakini niseme tu hakika Mwenyezi Mungu amenipa kiumbe ambaye nilikuwa namhitaji.
Kweli.
Yeah.
Nakupenda.
Napenda pia.
Basi sawa, hapa nikikusikiliza wewe sitotoka sasa hivi. Niache nikafanye kazi zangu.
Ah, poa.
Lakini nimewamisi sana jamani. Nitakuja. Wewe, tangia lini sasa? Ah, jamani, si uliniambia wewe? Umbea umekuzidi shoga yangu. Ah, ina shida. Sawa, ngoja kwanza yeye amalize mitihani yake, mimi niingie huko. Haya. Sawa. Na poa. Haya mwana, baadaye. Haya. Na bibi, mbona umechoka hivyo vipi?
Yaani nimechoka, natoka kwa shoga yangu. Nimezurura. Hey.
Hivi mbona jikipo busy sana kipindi hichi? Unajua una mitihani. Wiki ya mitihani, lakini mambo unayofanya mengine wala hayana msingi kwa wakati huu. Unajichosha bure tu.
Shaanza kuchangamka.
Alafu Sonia, mimi nikukumbushe tena. Usijisahau. Maana mimi nimeshachoshwa na maneno maneno humu ndani. Kwa hiyo
Ah, wewe nawe. Tamara mwenyewe unaona siku hizi hata afiki kama zamani. Unajipa pressure tu dajuli.
Sonia, hata kama yaani nimechoshwa na mikelele, mnanizeesha mwenzenu. Hivi unafikiri afike hapa alafu akute ile picha yake pale imevunjwa, utamwambia nini wewe? Mimi sitaki mikelele, muda nishachoshwa na wewe mdomo wake unajua jinsi anavyoongea yule. Shauri yako.
Sawa dada, nimekuelewa. Nitaenda kuitengeneza lakini sio leo. Kesho nina mitihani. Nahitaji muda mwingi wa kujisomea zaidi.
Hapo sasa umenifurahisha. Tena ukasome. Yaani ukasome hasa, si wengine tulishaishiaga huko darasa la 6B. Tunakutegemea ulobakia ni wewe janja letu. Isije ukatuangusha.
Hapo mwenzangu umeua la stabi.
Sasa uliwepo basi na wewe.
Kubwa. Ehe, alafu Dajuli nitakusahau. Yaani nimekumbuka muda lakini nilisahau.
Nini tena? Unataka kunitia mi pressure mimi? Sasa mbona unaondoka? Wewe Sonia wewe. Sonia anaondoka. Mitoto mingine hii jamani. Ah, kutakuharibia na mudi tu hapa.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu.
Ama kosa kukupenda naumizwa,
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu.
Siku zote umejificha kwenye kivuli cha mapenzi, lakini hukuwahi kumaanisha John. Mapenzi yako kwangu ni sawa na gereza la mahusiano.
Wamekuteka wenzangu, umetoboa moyo wangu, sijui nifanyeje.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu.
Ina maana kuwa Tamara ni mjamzito. Sasa kama ni mjamzito, kwa nini anathubutu kutuficha hili? Au alizani sisi hatuwezi kulijua eh?
Mimi sikujua ni kama cha muhimu. Nilikuwa nasafisha zangu chumba, nikakiona iko kwenye kifaa cha kuhifadhia uchafu. Na nikaangalia pembeni kuna jina lake.
Ina maana hii mimba sio ya mume wake Eriki. Na kama sio Eriki, mimba ni ya nani?
Utajuaje? Labda John. Maana asingeweza kuficha kwenye jambo muhimu kama hili.
Mungu wangu, nisikuchoka mimi. Mungu wangu, naomba hili swala iwe na isivyo, mimba iwe ya Eriki, na kama vinginevyo ikawa tofauti, nitaweka wapi mimi sura yangu hii jamani?
Usichoke dada, huo ndio ukubwa. Na mama alipofariki alituacha mikononi mwako.
Inatakiwa nikaongee na Tamara haraka sana bila hata kupoteza muda. Hili swala sio la kulipuuzia wala kukaa kimya hivi. Tamara, Tamara.
Sawa. Uwe makini tu usije ukamchanganya mkajikuta mnachanganyikiwa wote.
Najaribu kutazama, najiona mimi bado siamini. Najaribu kutazama, najiona mimi bado siamini. Oh, kioo, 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 kioo.
Eric, bado uko hapa?
Yeah, bado niko hapa daktari.
Pole sana Eric. Lakini haya majibu wala sio mwisho wa kila kitu.
Ni rahisi kusema hivi daktari, lakini hujui hii kitu ni jinsi gani kimenigusa.
Come on, Eric. Naomba nirejee kile ambacho nilikwambia pale ndani. Ziko njia nyingi sana za wewe kuweza kupata mtoto. Kuanzia kwenye ushauri nasaha, sijui kwenye zile tiba za kujaribu, lakini pia hata tiba asili, hizo zote zinaweza kukupatia wewe mtoto.
Si sawa daktari. Tamara alikuwa anahitaji mtoto wa damu yake mwenyewe.
Nisikilize Eric. Unajua, ukiwa na uwezo tu wa kumpenda vizuri mwanamke, ukamjali, ukamthamini, ni zaidi hata kumpa mtoto. Unajua ziko familia nyingi zimebarikiwa kupata mtoto, pengine hata watoto, lakini upendo haupo, umesambaratika kabisa. Mimi naamini, lakini kikubwa unatakiwa umwambie. Unatakiwa umwambie ili mzigo muubebe nyote wawili, kwa sababu sio mwepesi hivyo. Lakini kama mtaubeba wote wawili, hiyo itakusaidia sana kufikia lengo. Na sitaki nikupangie lini umwambie, au labda leo, kesho, no. Lakini ni vyema zaidi kama utamwambia, itakusaidia sana.
Daktari, kumwambia mwanamke kama huwezi kumpa ujauzito, unaweza kupoteza kila kitu. Na ndio kitu ambacho mimi nakihofia hapo.
Be a man, Eric. Unajua, kwanza unatakiwa kwenda kuushinda moyo wake, kumuonyesha ule upendo, na sio upendo ambao utakuwa umeegemea kwenye mwili, no, uende ukaegemee kwenye moyo. Halafu kama ambavyo nilikwambia, sio lazima uende ukamwambia leo, lakini tambua siri haina mdomo, lakini inatafuna.
Naishiwa nguvu, lakini acha nikajaribu.
Sawa, mimi nafikiri baada ya hayo yote tutatafutana basi.
Wamekuteka wenzangu, umetoboa moyo wangu, sijui nifanyeje.
Jaribu kutazama kioo, najiona mimi kioo, bado siamini. Najaribu kutazama kioo, najiona mimi bado siamini. Oh, kioo, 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 kioo.
Karibu.
Najaribu kutazama kioo, najiona mimi bado siamini.
Karibu. Nikumisi sana dadangu. Karibu. Kwanza kabla ya salamu, kabla ya chochote, niambie unatumia kinywaji gani?
Sihitaji chochote kile hapa. Unafikiri nimekuja hapa kunywa? Huu mguu ni wa kwako Tamara.
Dajuli, kwani kuna nini? Mbona nitisha?
Hivi nakupigia simu jana mpaka leo asubuhi nakupigia, haupokei simu zangu. Sijui unaweza ukaniambia ni kwa nini unipokelei?
Dajuli, mimi sijashika simu tangia jana. Yaani simu yangu sijaishika. Kwa hiyo sijui kama umenipigia, sijui nani amepiga, yaani sijui chochote kuhusu simu yangu. Alafu tangia lini nikashindwa kupokea simu yako? Leo kama mara ya pili.
Vizuri sana malkia wangu. Tufanye kwamba wewe jana haukushughulika tu na simu, haukuiona wala kuangalia tu chochote katika simu yako. Sasa basi, ninachoweza kukuambia, huu mguu ni wa kwako. Unaweza ukaniambia ni kwa nini unanificha kuwa wewe ni mjamzito?
Penzi moto wa kifuu linaowaka ghafla linazima. Umeniweka roho juu, umeniacha dailema. Hujatulia we malaya, unanichiti huoni haya, kumuvuoni siwezi sawa, yote sababu nakupenda.
Najaribu kutazama kioo, najiona mimi kioo, bado siamini. Najaribu kutazama kioo, najiona mimi kioo, bado siamini. Oh, kioo, kioo,